Kwa jina naitwa Shamila Hassani, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Mbagala Kuu. Kata ya Mbagala Kuu tumebahatika kuingia kwenye uchaguzi kutokana na kifo cha mheshimiwa diwani aliyetangulia, ambapo kwa mujibu wa tume manispaa ya Temeke tumepewa maelekezo ya kuingia kwenye uchaguzi, nami kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi nikabahatika kuteuliwa kwa kushirikiana na mwenzangu ndugu Jumanne Milimba. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa 6 tulianza zoezi la utoaji fomu za uteuzi kwa vyama vyote vya siasa, ambapo mpaka muda huu tunaongea leo siku ya Jumamosi ni vyama 16 vimeshaanza kuchukua fomu, vimeshaweza kuchukua fomu za uteuzi wa udiwani kwa kata Mbagala Kuu. Mambo ambayo tuweza kuyafanya katika kipindi hiki cha uchaguzi wa kuzingatia ratiba ya tume, tumeweza kuviita vyama vyote vya siasa ambavyo vimechukua fomu ili tuweze kukaa kwa pamoja kuweze kuandaa ratiba ya urudishaji fomu za uteuzi siku ya tarehe 27 kutokana na wingi wao. Bahati nzuri vyama viliweza kujitokeza ni vyama vitatu, kwa maana ya ACT Wazalendo wameweza kutoa muda wao wa kurejeshaji wa fomu kwamba watarejesha fomu saa 6 kamili siku ya tarehe 27. Chama cha CCM wametoa ratiba maana ya muda wa kurejesha fomu tarehe 4 saa 4 kamili asubuhi siku ya tarehe 27. Chama cha UDP watarejesha fomu saa 2:30 siku ya uteuzi ambayo ni siku ya tarehe 27. Vyama vingine vyote mpaka dakika hii bado havijaleta muda wao, kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwetu, ila kwa sababu bado muda upo tunaendelea kuwasubiri. Changamoto nyingine ambayo tumekumbana nayo ni changamoto ya uundaji wa kamati za maadili. Ukiangalia ratiba ya tume ilitakiwa tuunde kamati za maadili tarehe 25 mpaka tarehe 26. Kwa kikao cha jana cha tarehe 26 cha tarehe 25 tulitarajia viongozi wote wangekuja ama wagombea, tungeweza kufanya uundaji wa kamati hizo za maadili, lakini uchache wa mahudhurio yao imeshindwa kutekeleza agizo hili kwa mujibu wa kanuni. Hivyo bado tunaendelea kufanya jitihada mpaka siku ya leo kuendelea kuwahimiza waweze kujitokeza ili tuweze kuunda kamati za maadili kama mwongozo na ratiba ya tume tulivyopewa. Tuna mafanikio tuliyoyapata ni kwamba vyama vingi vimejitokeza kwenye uchukuaji wa fomu. Ukiangalia usajili wa vyama ni vyama 18 na sisi mpaka leo tumeweza kutoa fomu kwa vyama 16. Hayo ni mafanikio. Swala la utoaji elimu ya mpiga kura nalo ni mchakato, lakini sisi kama huku chini ngazi ya kata tumeshalianza zoezi hili kwa kutoa elimu kwa wagombea wote au viongozi wa vyama wote waliokuja kuchukua fomu za uteuzi, na tuna imani zoezi hili litaendelea rasmi baada ya zoezi la uteuzi kukamilika hapo kesho tarehe 27.